Kwa majina ninaitwa Luiza Joseph Mosha, ni mkurugenzi wa Lui Product na pia ni mwanachama wa TNCC. Nimekuja leo kwenye mkutano ambao umeandaliwa hapa Golden Tulip. Nimejifunza vitu mbalimbali ikiwemo jinsi ya uhifadhi wa nafaka, nafaka ambazo zimetoka shambani na nafaka ambazo tayari zimekuwa zimeandaliwa, zimekuwa processed. Yeah.
Umekuwa mwanachama wa TNCC kwa muda gani?
Nimekuwa mwanachama wa TNCC like kama miaka 4 sasa.
Kuna faida yoyote ambayo umeipata kuwa mwanachama wa TNCC?
Faida ni nyingi sana. Kwanza nimepata ku network na watu mbalimbali na nimepata kupata wateja pia, lakini pia nimepata kukutana na watu ambao wafanyabiashara wamenipa mafunzo mbalimbali. Yeah.
Unawaambia nini wafanyabiashara ambao wenyewe bado hawajajiunga na TNCC?
Kwa kweli ninawakaribisha na ninatoa wito kwao kwamba chochote unachotaka kifanye vizuri, kipe muda. Unataka biashara yako iende mbali, unataka kukutana na watu mbalimbali, unataka ku network, kuna watu unawatafuta, jaribu kutoa muda kwa kitu ambacho unakihitaji kiwe kizuri, kipe muda. Kwa hiyo watu wengi sana, wafanyabiashara wengi sana wanaona kama ni kupoteza muda kuja kukaa kwenye mikutano mbalimbali kama hii, lakini faida unayoipata ni kubwa zaidi kwa sababu unakuwa umetoa muda kwa ajili ya biashara yako.
Okay, biashara yako inapatikana maeneo gani?
Nashukuru. Mimi ninapatikana, nipo Dar es Salaam, lakini nina kiwanda kipo Kerege ambacho ndio natengenezea products zangu pale. Nina products zangu zipo kwenye supermarket mbalimbali. Tupo shoppers zote za Dar es Salaam, mkoani Dodoma, Arusha, tunapatikana kwenye supermarket mbalimbali. Lakini pia hivi karibuni pia tutasambaza products zetu Jambo Supermarket. Kwa hiyo unaweza ukaona products zetu kwa mbali, lakini pia ofisi yangu iko pale Palm Village Mikocheni kwa Warioba. Kama mtu anahitaji kuniona, ni mara nyingi jioni nakuwepo niko pale. Yeah.
Namba zako za simu?
Namba zangu za simu ni 0752 009133.
Asante sana. Neno lolote?
Lolote nitoe tu shukrani kwamba ninashukuru sana hii mikutano na ninatamani watu wanakujitokeza kwa wingi, wakulima waje kwa wingi na watu ambao tunawahitaji. Kwa mfano mtu kama mimi nahitaji ma suppliers wengi wa nafaka, ma suppliers wanaouza nafaka mbalimbali, mahindi, mchele, korosho, almond, green pumpkin seeds, watu kama hao tunawahitaji sana. Kwa hiyo mikutano kama hii ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukaja tukakutana na tuka network na tukaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidiana. Lakini pia nitoe wito kwa wamiliki wa masupermarket, jamani, warahisishe vikwazo. Sisi wajasiriamali tunatengeneza product, tunahangaika, tunajitafuta. Kwa kweli na kero yangu kubwa ni hiyo kwamba wanatuwekea vikwazo kutuuzia product zetu, lakini kama wangekuwa na mwitikio wa kutusupport kama Watanzania wenzetu, wakawa na moyo wa kutusupport, inakuwa ni rahisi sana. Unaweza kuwa na sifa zote, lakini wamiliki wa masupermarket, wamiliki wa maduka sehemu mbalimbali wanakuwa wanawekewa vikwazo. Kwa kweli hiyo ni kero yangu kubwa sana, lakini nilikuwa natamani Tanzania tungekuwa kama Kenya. Tuwe tukisikia kitu ni cha Mtanzania, hebu jaribu kutumia hicho kitu. Watu wanaweza kuwa wananufaika na product yako nje ya nchi, wanaifurahia na wanakusifia, lakini Tanzania hatuna upendo ule wa kushikana na kuhakikisha kwamba tunavutana kutoka chini kwenda juu. Huo ndo wito wangu na ndo kero yangu kubwa, natamani tubadilike.
Kwa jina naitwa Mr. Rumishael Prosper Kawa. Mimi ni mwanachama wa TNCC, Tanzania National Chamber of Commerce. Na leo tulikuwa na training hapa kuhusu masuala ya kilimo, uvunaji na utunzaji mazao. Tumeonyesha jinsi ya kutunza mazao na jinsi ya kuweza kupata mazao bora, kufanya grading, kujua moisture content na jinsi ya kuepuka mazao yako yasiweze kuharibika yakiwa umeyahifadhi. Ni kweli ni training nzuri. Ningeshauri kwamba TNCC wao wanazifanya mara kwa mara, na vile vile wajitahidi sana kuwafikia walengwa, hasa hasa watu walikuwa mikoani, wawasogezee karibu.
Okay, unawaambia nini wafanyabiashara ambao bado hawajajiunga na TNCC?
Wafanyabiashara ambao hawajajiunga na TNCC ni wengi sana. Wengi naona Bado wanaona kama ni chombo kama hakijapata msukumo wa ziada, kwa sababu unavyojua wafanyabiashara akiamka asubuhi anaamkia kwenye biashara, yeye anakuwa na consider sana wateja wake, lakini alafu anakuwa yuko comfortable, hafikiri kuongeza wigo katika kufanya biashara nyingine ama kutafuta masoko mapya. Na TNCC ni chombo ambacho kinaweza kumsaidia kupata uwezo wa kwenda kusafiri kutafuta masoko mengine nje. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara waweze kujiunga, ni chombo kizuri kinasaidia sana wafanyabiashara kupata dokumenti, kufanya usaili wa kampuni katika kufanya biashara za mazao na biashara za viwandani na hata trading.
Okay. Wewe unashughulika na biashara gani? Location iko wapi?
Mimi niko na ofisi katika kiwanja cha zamani cha Urafiki Textile, sasa hivi ni National, ni NSC Buildings, na tunajihusisha na building material na supply of chemicals. Na wateja wetu wengi wanakuwa ni wa migodini na viwandani.